Jambo mara tatu kwa Wamalkia wa Ubembe wote ambao mnapatikana ndani ya tarafa la Fizi na hapa Baraka na pia duniani kote. Pia jambo ima Bwana Yesu asifiwe kwa wenzangu wa Kristo na pia na wasalimu watu wote. Hii kwanza ni TMT Official TV na kujuza kwamba mbele ya kamera ni Anton Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Kama unavyoendelea kutazama hapa tumewasili Mwambango BS. Ukiangalia hapa upande wangu wa huku kuna Musa, ukiangalia huku kuna Yesu na ukiangalia hapa juu kuna Tata Waise Elelwa. Hapa ni kujuza kwamba tuko kwenye Monument de la Sainte Trinite. Ukiangalia hiki ni kipindi chetu ambacho tumekuja kuzungumza na Tata Waise Elelwa Neno wa pili hapa, na kukaribisha uweze kuelewa vya kutosha. Utakwenda kujua historia fupi ya kanisa la Malkia wa Ubembe. Pia kuna mzozano ambao ulipitikana hapa siku za nyuma zilizopita kati ya Malkia wa Ubembe na kanisa la Amirado. Pia utakwenda kujua kipi kinaendelea mpaka sasa, na kuhusiana na mkutano wa Le Premier Août pia nakukaribisha uweze kusikiliza mengi namna maandalizi yalivyo, na pia neno gani ambalo limekwenda kusemwa naye Mwami Umradhi naye Tata Waise Elelwa Neno wa pili kuhusiana na mtu yeyote ambaye ana haja ya kuja kujiunga na kanisa la Malkia wa Ubembe. Kwa hiyo ukitaka mengi zaidi na kufahamu mengi, jiunge nasi. Kwanza kabisa unaanza kucomment, kulike, kusubscribe na kushare channel yetu. Hapo utakuwa wa kwanza kwa unapata kazi zetu. Kwa hiyo nikukaribishe nikikujuza, kameraman wangu atakwenda kutuonesha ndani ya ofisi, tutakuwa tayari naye Tata Waise Elelwa Neno wa pili. Karibu. Labda kwa kuanza kipindi chetu nianze na kukusalimu jambo mara tatu.
Bubasha.
Asante sana. Mbele ya microphone zetu ni TMT Official TV ambayo imekuja kukutembelea kwa siku ya leo. Kwanza kabisa ningependelea uweze kuwasalimu watazamaji wetu.
Mimi naweza kuwapatia kwanza pole za kutembea.
Asante.
Na nawasalimia timu ya
TMT.
TM team juu ya usambazaji wa habari zinazopitika sehemu zote ulimwenguni, kila mtu anazipata live, anazipokea bila shida. Ile ni kazi kubwa ambayo ninyi mko nazo.
Asante sana. Pia kwa siku ya leo tulipendelea tuweze kuzungumzia historia ya kanisa la Utatu ima Malkia wa Ubembe. Na kwa kuanza hivi, unakuwa kiongozi mkuu, ungeweza kujitambulisha pia?
Mimi najulikana kwa jina la Waise Elelwa Neno, representant legal wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Unakuwa ni kiongozi hapa Baraka, Ufizi au duniani kote?
Representant legal maana yake kuanzia hapa Baraka, Kongo, dunia mzima. Mimi njo representant legal mwenye anaangalia kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Asante sana. Labda tuweze kusema tunashukuru tena kwa kuweza kuanza kukubali wito wetu.
Mimi njo nawashukuru zaidi.
Asante. Kwa kuanza kipindi chetu, tungestahili tujue historia fupi ya kanisa la Ubembe ima Malkia wa Ubembe. Ilikwenda kuundwa wakati gani na pia nini ilikuwa lengo la kanisa ili kuundwa?
Kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe ni kanisa ambao limeundwa kumisingi ya Biblia, sababu Yesu aliagiza walio wake eti mumuombe kwa kisoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9. Inamaanisha watu waombe ufalme uje, na ile ndio mwanzo.
Yeah.
Sasa kwa bahati mzuri ili ufalme ikashukia ndani ya sisi Wakongomani kwa mtoto wetu Tata wa Iselelwa kaanzisha kanisa hili tangu mwaka wa 1983, maana yake tariki 3 mwezi wa 11 mwaka wa 1983 njo kanisa hili likazaliwa. Na shabaha ya kanisa hili ni kuja kuondoa mwanadamu katika mikono ya shetani. Ndio yenyewe inaandikwa ndani ya personnalité juridique, statut mu personnalité civile ya kanisa. Lengo ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe ni kuondoa mwanadamu katika mazingira ya muovu shetani ili aende katika mazingira ya Mwenyezi Mungu, paradiso.
Asante kwa historia fupi hiyo. Na kwa nini kanisa lilibeba jina la mwanamke? Ukiangalia Malkia wa Ubembe, kwa nini alikwenda kubeba hata jina la mwanamume ama mfalme wa Ubembe?
Kanisa kama linabeba jina la mwanamke ni mfano.
Ni mfano.
Mwanamke njo anabeba kamimba na anazaa, njo Watu wanaweza wakajiuliza sababu gani tunaona inabeba. Hata ukienda kukanisa la pili, Yesu Kristo, Bikira Maria, Bikira Maria. Ule Bikira Maria ni mwanamke, mwanamke maana yake njoo anabebaka mimba. Ule mtoto mwenye Bikira Maria iko naye mikononi, njoo nguvu za Mwenyezi Mungu Yesu Kristo. Hata hii utaenda kuta Malkia wa Ubembe ni mwanamke, lakini ni alama, ni sembole ya mwanamke, njoo anabebaka mimba na anazala, lakini mule mwenye kuzaliwa sasa njoo mwanaume.
Pia ukiangalia unagusia sana mambo ya Yesu Kristo. Malkia wa Ubembe na Wakristo mnakuwa na undugu gani hapo?
Muneno la Mungu mtu ni mmoja, sababu ukiingia ndani ya Biblia utaenda kuta Agano la Kale. Agano la Kale liliongozwa na Musa na manabii. Agano Jipya liliongozwa na nani? Liliongozwa na Yesu Kristu mwana wa Mungu. Na sababu kuna mipangilio ambao Agano la Kale lilipangilia kutakuzaliwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi, kaitwa Yesu Kristu mwana wa Mungu. Vile vile kuna mipangilio kuanza mwa Agano la Kale na Agano Jipya la mipangilio eti kutazaliwa Malkia wa Ubembe, Mathayo 12:42, na njoo sasa malkia amezaliwa. Maana yake uhusiano wa Mwenyezi Mungu, Mungu anazaa mtu mmoja. Mungu, savez-vous ce qu'il y a un seul Dieu qui règne dans le ciel, mais il y a trois personnes dans le même Dieu. Manake uhusiano wetu na wengine ni ule ule umoja, mkondo ni ule ule mmoja wa kutoa mwanadamu katika mazingira maovu ili aelekee katika mazingira ya paradiso gisi Mwenyezi Mungu anavyopenda.
Asante sana mtazamaji wa TMT Official TV, tuko na kiongozi wa kanisa la Malkia wa Ubembe duniani kote. Tuko Baraka na tuko katika kata la Mwamsombo hapa, tuko kwenye ofisi yake na tuko naye na mazungumzo kidogo, tutakwenda kufahamu mengi kwa siku ya leo. Pia kiongozi, kiangalia sasa hivi ni vitu ima kanisa ngapi ambazo mmeshawahi kuzijenga tangu mwanzo wa kanisa la Malkia wa Ubembe hapa Baraka?
Kanisa ninaweza nikaongee, nikipenda nihesabie, siwezi weza kuhesabia. Lakini nikipenda kuongea kwa machache gisi kanisa limejengwa tangu tariki 3 za mwezi wa 11 mwaka 1983. Kanisa ni nyingi. Hii Fizi tu ni kanisa zaidi ya 80 na vitu. Teritwari ya Fizi tu. Tukiingia Sud Kivu, Nord Kivu, Manyema, Kisangani, no, ni mingi. Inje sasa, inje kwanza. Sababu watu ijapo ni kanisa ambayo imezaliwa na Wakongomani, ya damu ya Wakongomani, lakini kwa leo sio tena mu mazingira ya Wakongomani. Mfano tuko Burundi, personnalité juridique ya Burundi tuko nayo. Mfano Malawi tuko na personnalité civile ya Malawi tuko nayo. Mfano tuko na personnalité civile ya Zambia tuko nayo. Mfano tuko na personnalité civile ya Australia tuko nayo. Mfano tuko na personnalité civile ya Amerika tuko nayo. Manake inaweza ikazaliwa sawa vile Yesu alizaliwa wa Nazareti, lakini alikuja kwenye kuja kusaidia wanadamu wote katika ulimwengu.
Asante. Pia ile jambo mara tatu pia ilitoka wapi na inakwenda kumaanisha nini? Kwa sababu watu tuna ule uzoefu wa kuweza kusema jambo tu mara moja, sasa mkaja kujumuisha ikawa jambo mara tatu.
Ile ni katika Mungu mmoja munafsi tatu. Jambo mara tatu manake hatuwezi tukafanye jambo bila kukumbuka kwanza Mwenyezi Mungu gisi alimanifeste mwili ya Musa na manabii. Vile vile mara ya pili kaonekana kwa Yesu de Nazareti, na mara ya tatu kwa Tata wa Israeli. Njo maana ya ile utatu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 28:19, manake utatu mtakatifu. Njo maana sisi tunasalimianaka jambo mara tatu, au jambo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Manake tunabeba ngazi zote ambazo zilitangulia mbele yetu, na sisi pamoja kwa jina la Mwenyezi Mungu tuko pamoja.
Kuna kuwa hali nyingine ambayo tunakwenda kuiona kwenye mabango au mafoto ambazo zinakuwa kwa Malkia wa Ubembe, kwa mwanamke kukanyaga nyoka.
Ule mwanamke ndo analeta, alikuwa mkombozi au Tata wa Iselelwa?
Niliongea ya kama mwanamke ni alama, ni symbole ya kanisa. Manake kanisa hili, nguvu za kanisa hili zimefunga muovu, na ndio maana mu personnalité civile ya Kongo iko wazi, inaongea shabaha ya kanisa hili ni kuja kuondoa mwanadamu katika mazingira ya maraboutisme, grigri, vingine vyote vile vya muovu shetani. Ukiingia ndani ya kanisa hii moja kwa moja unatoka, na hakuna hapa chini ya jua mwenye kuwa na uchawi. Hauwezi ukakimbie mchawi, muloji, marabu, awe mzungu maji, indien maji, bamefungwa bote, sababu zile nguvu na ile alama ni ya ule muovu shetani. Njoo ile nyoka ni alama, ni symbole ya kuonesha shetani amefungwa, na shetani anafunga kwa funga kwa. Hata Yesu Kristu mwana wa Mungu alimfunga shetani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 20 utaenda kuta Yesu angefanya, alifunga shetani, lakini alimfunga kwa muda mfupi, miaka 1000. Na wakati Yesu alimaliza kumfunga kwa miaka 1000, maana nguvu za Mwenyezi Mungu ndani ya Yesu zilitumika muda wa miaka 1000, na baada ya 1001 ilibidi shetani afunguliwe tena aangamize watu, na njoo munaona leo tena anaendelea kuangamiza watu. Lakini sasa ilipofika tarehe 3 za mwezi wa 11 mwaka 1983, shetani tena alifungwa kwa mara ya mwisho, na njoo hii ambao sisi tunatangazia watu, na njoo ile symbol.
Asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Na kuna wale watu ambao wanaweza akawa na haja ya kuja kuingia kwenye kanisa la Malkia wa Ubembe. Kuna kuwa na zile ambazo ni regle gani ambazo zinaweza kumfanya mtu kuingia kwenye kanisa hili?
Kitu cha kwanza, kama unahitaji kuja kuingia huku, wazee wana ruhusa ya kukuuliza kama una vitu vibaya vya mwovu shetani, vya mazingira ya mubaya, utupe. Kama utupe, uje navyo kumacho yako, tunavilunguza. Ile njoo ya kwanza. Ya pili, unaambiliwa hivi ulishabahatika kuja kuingia hapa, kwa wewe upewe mibaraka ya Mwenyezi Mungu. Unaombwa uje na uniforme ya mweupe au ya vert vert. Mweupe maana yake utakaso, kitu chenye kutakasika chenye hakina taka. Vert vert maana yake unakuwa kiumbe kipya. Sawa vile mui saison sèche utaenda ona batu banalunguza mapori. Ile ya mapori maana yake majani ile ambayo imeisha haribika inatoka, tunaingia mu majani mapya, majani mbichi yenye ingali na afya ya mzuri. Njoo alam, njoo aina za nguo mbili ambao ndani ya kanisa letu tunazitumikisha sawa vile uniform.
Asante. Ukitaka kuingia kwenye kanisa la Malkia wa Ubembe, tupa kwanza mauchafu yako ambayo uko nayo, na kama una mauchafu unakaribishwa kwenye kanisa hili, na pia unaambiwa kwamba mbele ya kuja njoo na uniform yako ambayo itakuwa ni nguo ya kijani au nguo nyeupe. Nyuma ya kamera kwanza ni wake bwana mkubwa Wilson, mbele ya kamera ni mimi Antoine Malashi, niko na kiongozi wa kanisa la Malkia wa Ubembe kwa siku ya leo. Tuweze kuongelea swala lingine ambalo ni ugomvi kati ya kanisa la Malkia wa Ubembe na kanisa la Amirado. Siku za nyuma hapa kulikuwa na utata kidogo juu ya viwanja. Hivi tatizo lile pia lilikwenda kuishia wapi? Kiongozi, ungeweza kuwafafanulia watazamaji ambao wanaendelea kututazama kwa muda huu?
Mimi naweza nikaongee kanisa la tatu Malkia wa Ubembe, hatuna ugomvi na Sainte Famille ya Mirado. Na kama kuna swala la viwanja, viwanja vinaanzia kungazi husika, ba chef de localité. Leo banakuwa ba chef de quartier. Lazima kati ya ba chef de quartier bawili kuwe mipaka ambao serikali yenyewe inawekea moja baada ya mwingine, na katika ile mipaka ndio sasa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe lilibahatika kuja kuweka makao makuu ndani ya eneo ambao ni ya chef de quartier wa Mshimbaki ya pili. Sainte Famille iko katika toujours Mshimbaki ya kwanza, huku appellation za zamani, huku pamoja wanaita Mwambango, Appellation za zamani huku banaita Mshimbake ya pili. Makao makuu ya kanisa la tatu Malkia wa Ubembe iko Mshimbake ya pili. Kwa bwana Amisi Amirado Anwema iko Mshimbaki ya kwanza Mwambango. Ni eneo mbili tofauti, na mpaka hivi lile swala liko mikononi mwa serikali, vyumba husika vya parquet ya grande instance ya hapa kwetu Fizi haiko grande instance, ni parquet ya yenye naangalia territoire ya Fizi, njo ile mambo iko ndani ya serikali ili wafanye uchunguzi. Walishafanya hivi, tunasubiri détermination ya manake jugement, njo tunasubiri gisi wataamua ile maneno, gisi walivyoipekua, gisi walivyoiona, ili waangalie namna ya kutenganisha ngambo moja kama ingine, ili watu wanaendelea na maendeleo.
Asante kwa hilo. Kati ya Malkia wa Ubembe na Sainte Famille yake Bwana Amirado hakuna ugomvi, ila matatizo ambayo yapo hivi karibuni yatakwenda kupata jibu. Ila tuongelee swala lingine ambalo ni la le 1er août, mkutano wa Malkia wa Ubembe ambao watu wameuzoea sana. Kuna wale ambao wanakwenda tu kwenda kutazama vile watu wanacheza, vile mnavyohubiri, lakini hawajui le 1er août mkutano ule unakwenda kumaanisha nini. Ungeweza kuwafafanulia pia mkutano huo kwa kifupi?
Premier août ukienda kungambo ya serikali ya Kongo ni sherehe ya kupatanisha waliokufa na wenye wako hai. Ndio maana ya ile le 1er août. Na sisi ile njo tunasherekea tarehe 1 ya mwezi wa 8 ya kila mwaka, ili symbole ya waliokufa na wenye wako viva, tunachangia ile sherehe kwa pamoja. Sasa watu watajiuliza, mtu aliyekufa utachangia naye namna gani? Ni ile seremoni zenye watu wanafanya, ni ile sherehe njo inamaanisha watu kuwa pamoja. Sawa gisi leo watu wako wanaendelea kufanya sherehe za Yesu Kristo, na japo kimwili aliisha wahi kutangulia ndani ya paradiso, lakini ile kumbukumbu ile ndio maana ya sherehe ya 1er août.
Pia tunaamini kwamba watu huwa tunakufa, lakini kwa Malkia wa Ubembe tunasikia kwamba sisi hatufi ila tunahama. Pale pia kuna njia gani ambazo mnaweza kutumikisha pale, au kuna kuamini, mnaamini je kama mtu hajafa ila amehama?
Tatizo ni watu wanatembea na Biblia mea waelewi Biblia. Hata tukiingia ndani ya Biblia, mtu hakufaki, mtu anabadilika. Mwili hii nyama hii njoo inapotezaka uhai, me ndani ya mtu ile roho yenye kuwa ndani ya mtu haikufaki. Ika kutoka mu makao fulani kuingia mu makao ingine. Ile njoo gisi mambo iko ndani ya Biblia. Ingekuwa mwili ingekuwa roho inakufaka, hata Yesu asingekuwa anakumbukiwa sababu alikufa. Ukienda Ulaya utaenda kuta ile mwili ya Yesu, lakini sababu mwili njoo inakufa, lakini roho anabakia. Mwili unabadilika, unavaa mwili mwingine wa utukufu. Basi watu hawana lazima ya mwili wa mwili, wana lazima ya mwili wa utukufu. Ndio maana tunaambiaka watu, mtu hakufaki, mtu anabadilika. Hata kuba physicien balibiongea, dans la nature rien ne se crée, rien ne se perd, mais tout s'est transformé.
Asante sana, na labda kwa kumalizia malizia hivi uweze kutuambia maandalizi yakoje juu ya le 1er août?
Na kizani maandalizi ni mazuri zaidi, tuko sawa. Na kizani tariki 31 njo sherehe inaanza ya hii mwezi wa 7, na le 1er août kama sidanganyiki itakuwa ni siku ya 5 juma ijayo.
Yeah.
Maandalizi ni makubwa sana, sababu tutapokea wageni kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu.
Na labda pia nitegemee kuiona TMT Official TV nayo itakuwa pale.
Lazima wawezi kosa, sababu unajua wao ni wao njo wenye kusambaza habari. Sasa wanaweza wakakosa hata invitation, haiwezekani. Lazima wawe pale ili wajionee kwa makubwa na maajabu ambao watashuhudia mbele ya ulimwengu. Kanisa, lengo la kanisa sio kuja kuuana.
Kabisa.
Lengo la kanisa ni kuponesha mtu atoke mu mazingira mabaya Ili ajiweke mkondo wa Mwenyezi Mungu. Utaenda kuta mara mingi kanisa haiwezi kuwa opoza, haiwezi kuwa sawa vile chama. Hapana, kanisa sio chama. Kanisa kila mara iko nyuma ya mwenye anatawala. Sawa siye hivi tuko nyuma ya nani? Ya Felix Tshisekedi Tshilombo, sababu yeye ndio mtawala wa Kongo. Hatuwezi kuwa nje na hatuwezi msemea mabaya, sababu si haiko parti d'opposition kanisa. Tusichange bitu. Kanisa iko nyuma ya utawala wa serikali. Pwe.
Yeah. Mkutano utawia hapa Baraka ama utakuwa nafasi nyingine?
Huko musekteri ya Mutambala, precisement makao makuu ya sekteri ya Mutambala Malinde, me pembeni ya vile ya Baraka.
Asante kwa kumalizia hivi, labda ujumbe wako kwa wale wa Malkia Ubembe ambao wapo mbali.
Naweza nikaseme ninawapongeza kwa safari ambao wako wanakuja deja wanatembea, wenye kutoka Ulaya, wenye kutoka Afrika, wenye kutoka mapembezoni, njooni tule sherehe hii. Ni ya 41 tangu kanisa hili lilizalike hivi, tuko na miaka 41, na ile ni shukrani kubwa, sababu kuna wamoja ambao hatukuonana nao mwaka jana, kuna wenyewe hatukuonana na wao mwaka juzi, na leo tena tutakuwa pamoja. Watembee vizuri, waje na furaha kubwa, sababu ni furaha na raha tu.
Haya, asante. Na ujumbe mwingine pia kwa wale majirani ima wale watu ambao si wa kanisa la Malkia wa Ubembe.
Tunaweza tukaongee kwa ulimwengu mzima, makanisa ambao ingine waje, tuwe pamoja, hatugombane, hatuumizane. Sisi wote ni lengo la kutosha mwanadamu katika mikono ya muovu shetani ili aingizwe katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Kumbe wajirani wote wawe wa makanisa tofauti waje, wawe wa madhehebu tofauti waje. Chakula kidogo tutapata, si wote tunaichangia kwa furaha ya Mwenyezi Mungu.
Asante, labda tuseme tumefika mwisho wa mazungumzo yetu ya siku ya leo. Mpenzi mtazamaji wa TMT Official TV, labda ungeweza kurudilia tena jina lako, unaweza kuambia wewe ni nani?
Mimi ni representant legal wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe wa Iselelwa Neno wa Pili, na hii njo biro yangu. Niko na biro ya 18 metre sur 12, na mukikamata hata mapicha hii tumeijenga kwa nguvu zetu, sababu serikali ilitusaidia vikaratasi, na vile vikaratasi inaomba sasa tutumikie vile vikaratasi. Njoo hii, na watu wasione kanisa hili huenda ni kanisa ndogo. Tuko na personalite juridique ya Kongo sawa vile nilihesabia za nchi zingine. Iko kanisa kubwa ya asili ya Wakongomani ambao leo iko Amerika, ambao leo iko Australia, ambao leo iko Namibia, ambao leo iko Zambia, ambao leo iko Burundi. Ninaweza nikahesabia, naweza nikachoke. Kumbe tuendelee kuwa pamoja, tushirikiane kwa umoja ili tuwe pamoja mikono ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana, tunasema tunakushukuru kwa muda wako.
Mimi njo nawashukuru zaidi sababu mnatubebea kazi ya kututangazia ulimwenguni.
Asante.
Nashukuru. Mimi Waiselelwa Neno wa Pili, kiongozi wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, nina ujumbe wa kupelekea watu wote ulimwenguni, sababu Yesu Kristo ukipitia kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 17 kinaongea atakuja na jina jipya, sababu kuna watu wako mkusubiri Yesu aje. Sasa tunaambia watu ya kama kupitia hili kitabu atakuja na jina jipya. Tena tukiingia ndani ya Biblia, Yesu anasema atakuja sawa vile mwizi. Je, mwizi analagaka mtu eti mimi nitakuja kukuiba? Hapana. Mwizi anatembea na wewe me aone akuibe bila wewe kujua. Na kanisa hili la Tatu Malkia wa Ubembe linaambia watu tayari Masia amekwisha kurudia na jina jipya Tata wa Iselelwa Neno. Na hatupendelei sababu tunahuzunika gisi mwanadamu iko anateseka kwa njia gani? Ya uchawi, Ya maji, ya marabu, ya bingine. Mtu iko anaenda anateseka, na wengine wanajitia mimi njo muganga wa hiki wa ufumo. Hapana, hakuna muganga kuzidia Mwenyezi Mungu. Kumbe mjitwalie nguvu za Mwenyezi Mungu kwa bure. Hakuna mtu mwenye atalombwa hata senti moja. Unaponunua buji mshumaa yako moja na unaleta uniform yako, basi umepewa mibaraka ya Mwenyezi Mungu na unaendelea kuishi, unajitafutia kila kitu na unakuwa nacho. Lakini utaenda ona mtu anasikia kichwa, anaanza ongea vile unasikia kichwa sio tena kichwa, umelogwa. Maisha ya kulogwa hapa imeisha. Tuko na miaka 41 ya kutangazia watu shetani amefungwa milele na hatafunguliwa hata siku moja. Kumbe tujumuike sisi wote, tuwe katika amani ya Mwenyezi Mungu, tuhubirie watu wote kama ni Kongo ndio imepata ushindi ya Masia kuzaliwa kwa mara ya mwisho ndani ya nchi ya Kongo, na wakongomani wote wajisikie fier, Waafrika wote wajisikie fier. Bingine visingiti vyote vyenye munaona hata wakati wa Yesu bilikuwa, lakini tujumuike pamoja, tuhubirie watu neno la Mungu. Masia amekwisha kurudia na ametutoa katika njia mbovu ya mwovu shetani, ametuweka katika maandalizi ya Mwenyezi Mungu, mji mtakatifu paradiso. Kwa hiyo njooni wa ndugu zetu, msibabaike babaike, msihangaike na kingine. Masia tayari ameshawasili kwa jina la Tata wa Iselelwa. Msihangaike, karibu.
Mtazamaji wa TMT Official TV, nafurahi sana kwa kuendelea kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi cha siku ya leo, ambao ulikwenda kusikiliza mengi zaidi kutoka kwa Tata wa Iselelwa Neno wa pili kwenye kanisa la Malkia wa Ubembe hapa Baraka. Tulikuwa kwenye ofisi yake, na hivyo nikujuze kwamba hii ni TMT Official TV. Nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, mimi ni Tantan Malashi. Ukitaka kupata vipindi vyetu kwa uharaka zaidi, kwanza kabisa like, comment, share na pia uweze kufanya mambo mengine ambayo hujaweza kufanya. Pia tukutane kwa wakati mwingine. Kwaheri.